Jina la Yesu, asanti kwa jioni hii tena. Najua Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunena na maisha yetu, kutufundisha na kutusaidia tena. Ninaomba moyo wa nisikiza jioni hii ukafunguliwe, akaweza kulipokea neno la uzima na maisha yake ikabadilike kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Pokea sifa zetu na utukufu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Nina salamu nyingi sana kutoka kule makao makuu. Amen.
Amen.
Salamu kutoka kwa baba wetu Askofu Dr. Josephat Gwajima
Amen.
na salamu kutoka kwa Mama Grace Gwajima
Amen.
na maaskofu wengine wake wa maaskofu, wachungaji wengi walinituma na salamu zenu.
Amen.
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 Msipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa kuanzia hapa niko na brochure ama tunaita aje flyer, si ndio eh? Hii flyer imeandikwa miujiza na maajabu Dar es Salaam, viwanja vya shule ya msingi Amani Mzambarauni, Gongo la Mboto. Amen. Hii mkutano ni ya baba, inaanza Jumapili ijayo tarehe 3 mpaka tarehe 10 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Amen.
Amen.
Ningeomba tuombe kwa sababu ya hii mkutano. Kwenye maombi yako omba ili nguvu za Mungu zidhihirike kwa njia ya ajabu, wafu wafufuke na Mungu aonekane pale. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wakati unaomba, nimekupa prayer item sasa.
Amen.
Mkutano unaanza Jumapili ijao. Jumapili iliyopita baba hangeweza kuhubiri. Alihubiri nafikiri dakika 5. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati umewandia wa kuwarudisha waliochukuliwa kwenye mazingira tata. Amen.
Amen.
Na leo tena nafikiri najisikia vizuri kweli.
Amen.
Najisikia vizuri kabisa yani. Kurudi tena nyumbani, nashukuru Mungu. Shepherd wetu alifanya kazi nzuri Jumapili.
Amen. Yes.
Nilipewa ripoti uzao wa mashetani katikati ya wanadamu.
Mm.
Kilieleweka. Amina.
Amen.
Kumbe tuko na mabuldoza hapa, ni vile wamelala tu eh.
Kawa.
Wapo eh? Na wale ambao wanabaki hapa ndio tutajua.
Mm.
Nawaza Mungu akitusaidia tuweze kuweka revival za wiki 2.
Mm.
Majeshi, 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 ili tuweze kunoa vifaa vyetu kwa sababu ya kule tunakoenda.
Yes. Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Kwa sababu tusipofanya mazoezi tutaanzaanzaje kule? Kwa hivyo lazima tuwape opportunity. Kwa hivyo kila mchungaji ambao atabaki hapa aanze kujiandaa na kumwomba Mungu, kwa sababu tutakuwa na wakati wa uamsho wa ajabu hapa.
Mm.
Wakati ule mwingine nilianza topic kutoka kwa hii kitabu ya kufufua, jinsi ya kufufua wafu, na kama kanuni zetu sisi ufufuo na uzima ni kuambatana. Tumeamua kuambatana na baba wetu Askofu Gwajima kwa gharama zozote, manake anachokisema na sisi tunasema vile vile, hamna kuongezea ama kutoa, hivyo hivyo.
Vile.
Kwa hivyo sasa tumekuwa tukijifunza sababu za kibiblia, kwa nini lazima, sio kujaribisha, ni lazima tufufue wafu. Na wakati ule mwingine tulianza tukasoma tukajifunza sababu 5. Wale tulikuwa darasani nafikiri kuna vitu tuliandika. Lakini kabla ya hiyo tulijifunza aina 3 za ufufuo. Mnakumbuka? Aina 3 za kufufua, za ufufuo zipo. Ya kwanza, Mbona nasikia wengine unyakuo, nyakuo, Tulisemaje wale ambao ni wako hapa? Kama huko tulisemaje? Ufufuo wa kwanza. Hey. Kiongozi wa maombi ya leo tulisema ufufuo wa kwanza ni upi?
Ufufuo wakati wa unyakuo.
Ufufuo wakati wa
Unyakuo.
ufufuo wakati wa mpigieni makofi.
Unyakuo.
Maanake wakati wa kurudi kwake Yesu, si ndio? Inaitwa rapture na Kiingereza. Aha, ya pili, aina ya ufufuo ya pili, Shepherd. Ufufuo wa kimuujiza. Watatu.
Ufufuo wenye dhambi kwa ajili ya hukumu.
Sitaki chorus mimi. Leo ni Jumatano, mnajua hivyo eh? Ndio mnaona leo tunauliza maswali kwa sababu leo ni mafundisho. Ya tatu. Aha. Jibu uliyeinua mkono.
Ufufuo wenye dhambi kwa ajili ya hukumu.
Ufufuo wa wenye dhambi kwa ajili ya, jipigieni makofi wote. Sasa sababu za kibiblia kwa nini lazima tufufue wafu. Sio ombi sasa, ni lazima. Wale ambao wamekuwa na sisi hapa wanajua tumeshaifanya, si ndio eh? Mara mingi, si ndio eh? Live live. Kwa hivyo kama unaogopa anza kuondoa woga. Mwaka huu nilisema tunawafufua tu. Kazi yetu sisi ni kuita. Akikataa kurudi, nasonga mbele. Amina. Tukasema andiko litimie. Kwa hivyo kuna andiko ambao lazima itimie, ambao iko kwenye kitabu cha Yohana 5 kuanzia mstari wa 25, inasema amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo ambao wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa Yesu. Ndio ufufuo huo sasa wa kimuujiza. Wengine walizikwa tukaambiwa wamekufa, lakini kumbe wapo. Majeshi majeshi. Ya pili ni kufufua. Kufufua ni agizo tuliopewa na Yesu, kumbe ndio agizo, sio mjadala. Kwa hivyo ukienda pale na ufufui, ujue wewe unavunja kitu moja ambao uliambiwa. Uliambiwa nenda kafufue wafu. Lakini wengine tunajikomfort ati oh, ndoto zako zilizokufa, haleluya, naona zikifufuka. Sio ndoto, wafufue wafu. Majeshi majeshi. Mimi najua nishafufua, nishajaribu yani. Watoto wangu walinifanya niondoe woga wote. Ubungo pakawe pale Tanganyika Packers. Kijana wa kwanza alikuja, yani kijana wa miaka 20, nafikiri 3 hivi ama 25. Wakati wa watoto wangu wadogo John na Timo na Emma wameletwa pale, tunatakiwa tufufue. Tumepewa instructions, tumeambiwa mnafufua hivi. Tuko na mchungaji wetu wakati huo, sasa hivi ni askofu wa Songea, anaitwa Askofu Eva. Ametufundisha jinsi ya kufanya. Naona Timo ndio wa kwanza, ndio mdogo kabisa, alikuwa wa kwanza kwenda pale. Naona anashika huyo mzee, yani amelazwa kama hapa chini. Nenda anamwambia, wewe umeacha mke wako na nani? Hata hajui kuongea vizuri yani. Mdogo. Anamwambia, wewe umeacha mke wako na nani na mtoto wako, njoo kwa jina la Yesu, napiga wachawi wanaokushikilia. Akamuita. Bali mimi naona he. Nikarudi nikaona mwenzake naye John naye ndio huyo amefuata. Na yuko pale, yani wanagusa mpaka macho, naona wanamfanya hivi macho ndio ifunguke. Naona wanagusagusa mikono, nikasema kama nikuliwa basi na mimi niende nikaliwe. Najua sio rahisi. Hapa ni rahisi? Sio rahisi, lakini tukisema nyepesi kweli. Majeshi majeshi. Wale walikuwepo wakati tulikuwa tunafufua yule mama kwa hii chumba ndio wanajua sio rahisi.
Kuna wengine walitoka wakaenda chooni angalau mara kadhaa kabla hatujaingia. Maana tulipoingia mwana mapinduzi akafunga milango, huna kwa kwenda sasa. Ndio tuko pale. Na mama naye amelazwa pale, tunaambiwa sasa ni wakati wa kuita. Unamwangalia unaona kama anakuangalia. Piga piga piga, baadaye unarudi pale kwenye jeneza, unamwambia wewe unalala, amka. Sio rahisi, majeshi majeshi. Ila ni agizo kutoka kwa Bwana Yesu. Nne, watu wengi wapo mashimoni. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao wako mashimoni na ni lazima watu warudi. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wote wamenaswa, wamefichwa, wamekuwa, lakini hapana asemaye aokoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Yuko hapa leo ambaye anasema rudisha. Amen. Amen. Ningekuwa wewe ningempa Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa nini? Sio kila mtu ambaye ako na fursa hii ya kusema rudisha. Wengine wangewishi wangekuwepo waseme rudisha. Malaika wakiwa pale wakiona unarudisha, wanaona utukufu wa Mungu. Wakati mtu anafufuka anasema jamani, tungewishi ni sisi tungekuwepo, tunasema rudisha, angalau tunatukuza Mungu tukiona wanarudi. Mungu ametupa opportunity. Namba 6 sasa, ufufuo ulitabiriwa. Ufufuo ulitabiriwa. Kwa hivyo tunafufua wafu kwa sababu ufufuo ulitabiriwa. Na hii ni saa
Ya ufufuo na uzima duniani.
Mbona wengine hawakai kama wanaielewa? Naona wamenyamaza tu. Na hii ni saa
Ya ufufuo na uzima
duniani. Amen. Kwa hivyo ufufuo ulitabiriwa. Kwa hivyo tunaona sehemu nyingi katika Biblia imeandikwa jambo fulani lilitendeka. Unapata Yesu alifufua. Kakutana na binti, kaenda kampata binti Yairo, akamfufua. Kamfufua Lazaro. Paulo kamfufua Eutiko. Petro kamfufua Dorkasi. Na Yesu mwenyewe ambao ni Bwana wetu naye akafufuka. Sasa kwa nini tusiwafufue? Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ufufuo umetabiriwa na umenenwa sana. Kwa hivyo ili neno litimie lililonenwa na manabii, mfano ukiangalia kuna manabii waliotabiri wakati wa kitambo sana zamani, walitabiri kuwa Yesu atazaliwa Bethlehemu, kisha Mungu atamtoa ampeleke Nazareti, hivyo ataitwa Mnazarayo. Mambo haya yote yalitimia. Na kwa hivyo hata ufufuo wafu imeshatabiriwa na lazima itimie kwa jina la Yesu. Mathayo 2 mstari wa 15 na mstari wa 23 inasema, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Kwa hivyo kuna unabii ambao lazima utimie. Ukiona hatujawafufua manake ni nini? Kuna unabii ambao bado unasubiri kutimika. Yaani lazima tufanye jambo ili lililonenwa na manabii yaani Mungu nena na watu, si ndio? Yale Mungu alinena kupitia vinywa vya manabii lazima litimie ili Mungu awe mkweli kwa jina la Yesu. Kwa hivyo pia kwa habari ya ufufuo huu wa miujiza, manabii wengi mfano kama Hosea, Isaia, walitabiri kuwa wafu watafufuka, jambo ambalo linatakiwa kutendewa ama kutendeka sasa hivi, sio kesho. Kama vile Yesu alisema saa inakuja na saa ipo, manake tuko within that time, tuko kwenye ile saa ambayo ni ya kufufua sasa. Manake hauna mjadala sasa.
Wewe mchungaji ambao umetumwa kwenda kufufua kanisa la maelfu, ujue watu wameshaona malaria ikipona. Wameshaona macho yakifunguliwa. Wameona viwete wakitembea mpaka vichuma wanatupa. Lakini jambo moja tu ambao dunia inangojea, nayo inaitwa ufufuo. Wakishaiona hawana kitu kingine ya kujadili. Alafu anayefufuka unamuuliza, hivi ni kweli ulikuwa umekufa? Anajisemea mwenyewe. Uhitaji kumuuliza ama walikuwa anakuta wanasema hujakufa. Ako na evidence zote. Ukitaka barua ya kuonyesha alikuwa amekufa, death certificate ipo. Birth certificate ipo. Alifia wapi? Ipo. Hapo vipi? Sasa akirudi huna mjadala yani. Kachukuliwa na nilikuwa kwa fulani, lakini kule ameshazikwa. Kwa hivyo lazima wafufuke kwa jina la Yesu ili unabii utimie. Isaya 26 mstari wa 19. Naenda nafikiri nitakimbia kidogo. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mnaokaa mavumbini, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Kwa hivyo kunao wameshikiliwa na ardhi. Tumesema wafu watafufuka, lakini kumbe wengine wamezikwa, lakini kumbe hawajafa, ardhi imewashikilia. Lakini saa inakuja ambao hii ardhi ambayo imeshikilia wafu itawatema, itashindwa kuwashikilia ili warudi kule Mungu alipanga wawe, kwa jina la Yesu. Jambo hili ni jepesi sana mbele za Bwana. Ukiangalia pia ukiangalia Hosea 6 mstari wa 2, baada ya siku mbili atafufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele yake. Kwa hivyo hapa Hosea pia anasema baada ya siku mbili atafufua. Je, hizo siku mbili ni lini? Watu wengi hawajui tafsiri ya siku mbili kwa Mungu. Biblia inasema miaka 1000 ni sawa na siku moja kwa Bwana, na siku moja ni sawa na miaka 1000 kwa Bwana. Kwa hivyo siku mbili, ukipiga hesabu za kibinguni utaona ni lini sasa. Kidogo tu. Inamaanisha ni saa hii. Majeshi, majeshi. Sio kesho, ni saa hii. Petro wa pili 3 mstari wa 9 au wa 8. Lakini wapenzi, mlisisahau neno, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Haleluya! Kwa hivyo kama siku moja ni sawa na miaka 1000, maana yake siku mbili ni miaka 2000. Na mwaka huu tuseme ni wa 2019, maana yake ni hii siku ya pili. Hiki ndicho kipindi kilichotabiriwa na Nabii Hosea kuwa kutakuwa na ufufuo, kwa sababu muda umefika na lazima tufufue wafu na bidii zote ili unabii huu utimie katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mimi ni lazima nifufue wafu katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Namba 7, ufufuo ni ishara kwa wasioamini. Ufufuo ni ishara kwa wasioamini. Ufufuo ni ishara kwa wasioamini. Mungu huwa anafanya ishara mbalimbali ili kulitukuza jina lake kwa watu hasa wasiomwamini. Aliwahi kufanya ishara nyingi kwa watu wa Agano la Kale, mfano wa Misri, wana wa Israeli, lakini hata sasa anaendelea kufanya, na moja ya ishara kubwa ni ufufuo wa wafu. Yeremia 32 na mstari wa 20. Kitabu cha Yeremia 32 na mstari wa 20. Nasoma katika jina la Yesu. Wewe ulioweka ishara na ajabu katika nchi ya Misri, Hata siku hii ya leo katika Israeli na kati ya watu wengine, na kujifanyia jina kama ilivyo leo. Kwa hivyo unaona wasioamini wanahitaji ishara ili wamwamini Yesu na nguvu zake. Kuna wakati watu wamwamini Yesu kabisa, yani mpaka waone ishara fulani. Ndio unaona watu wengi wamekaa tu nje. Unapata ni siku ya Jumapili, lakini wako kwenye vilabu wanalewa. Lakini wakiona ishara ya muujiza wa kufufua, unawaona pale. Manake nini? Wanaanza kuamini ya kwamba kumbe huyu Yesu yuko. Kumbe nguvu zinazosemwa zipo. Majeshi, majeshi. Ukisikia nawaambia mahali hapa padogo sana. Padogo sana. Sana. Yaani mimi naomba Mungu kila siku atupe uwanja. Yaani maombi yangu yamejaa kuomba Mungu atupe kiwanja. Na sio tu kuomba, na kupanda pia napanda. Kwa nini nataka kiwanja angalau cha eka 5? Ikiwa kidogo sana, angalau tupate tu mahali angalau tunaweza tukakaa kama watu 10,000 kwa mwanzo. Tukitafuta kwingine. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninaona majeneza yakiletwa hapa na tukiwafufua na wakirudi kwao kwa jina la Yesu. Naona wengine wanasema tena kufufua itakuwaje? Watakaa na sisi tena maana ni watu majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Wewe usijali, hata usipoamini niamini tu. Maana ninachokwambia kipo. Nimeshakiona, najua kipo. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu Askofu Gwajima ameshafufua, na sisi wanawake tutafufua wengi kwa jina la Yesu. Amefufua zaidi ya 600, tutafufua zaidi ya 2000 kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu lazima Mungu aonyeshe ishara zake kwa wasiomwamini ili waweze kumwamini na kumgeukia Yesu na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wasipoiona wataenda motoni tu, na sio mpango wa Yesu. Wale ambao tumejifunza kanuni za kujenga mega church, tunajua ya kwamba pale ambao kuna nia, ni nia ya Kristo, si ndio? Nia ya Kristo ni moja, ni kwamba kusiwepo atakayepotea, bali wote wafikirie toba. Maanake mpango wa Mungu ni wote wafikirie toba, ya kwamba moto wa milele ama jehanamu haikuumbiwa mwanadamu yeyote, bali shetani na malaika zake. Sasa tutawafanya nini watu ambao hawajaamini? Maelfu ya watu ambao hawaendi kanisani, mamilioni ya watu ambao wanakimbia misikitini, tutawafanya nini? Wao wanajua akienda kuomba kwa miungu yake, mbona anaona ishara. Juzi nilikuwa naona ka kitu fulani, ka movie fulani, nikaona kuna muhindi mpaka anaenda kwa miungu yake ile akina Krishna, ile miungu iko na mandovu hivi, mapembe ya ndovu. Alikuwa anaombea mtoto wake ambao alizaliwa akawa na matatizo ya kutembea, akaambiwa na daktari atatembea na magongo miaka yake yote. Lakini namuona anambeba yule mtoto anampeleka pale kwenye ile altar, ile madhabahu ya ile miungu, akawa anaomba pale, anaambia hiyo miungu, jamani, tenda jambo. Na kweli si shetani yule yule akatenda. Lakini kuna jambo moja ambao shetani mwenyewe hawezi akatenda, nalo linaitwa kufufua. Sababu yeye ni kiumbe kaumbwa kama malaika wengine, tatizo muasi, tayari amehukumiwa. Kwa hivyo ili Mungu aweze kuwa mshindi, lazima wafufuke. Tutawatoa mashimoni, tutawatoa makaburini, tutawatoa baharini, na wote watamgeukia Bwana Yesu kwa njia kuu, na watafufuka wote, ili wote tusome mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo watafufuka.
Ndio unaona sasa hata usipoamini wewe usijali, nakuaminia tu.
Amen.
Unajua hata kuna wachungaji hapa waamini. Jambo hili ngumu hili litakuwaje? Wewe usijali. Niamini, muamini baba wetu Askofu Gwajima.
Amen.
Anachokwambia ni hakika. Maana macho yetu imeona wafu wakifufuka.
Yes.
Namba 8, maarifa yameongezeka duniani. Maarifa yameongezeka duniani. Ni lazima sisi tufufue wafu kwa sababu maarifa yameongezeka duniani kiasi kwamba hata mambo ya kishetani yakitendeka, wanasayansi na wasomi wana maelezo ya kuyaelezea kisayansi. Yaani watu wakifufua tu, wakifanya miujiza, shetani ana uwezo wa kuelezea. Ukisoma kitabu cha Kutoka utapata wakati Musa aliambiwa na Mungu aangushe fimbo lake, wachawi na wao wakaangusha yao. Fimbo ya Musa ikageuza ikawa nyoka, ikawala nyoka wale wengine. Lakini anyway wanatengeneza nyoka. Kwa hivyo wanaona tunatoshana. Baadaye kapiga mavumbi, ikageuka ikawa choo, ikawa chawa. Miujiza inaenda hivyo, ikafika mahali wakatengeneza mpaka Musa akatengeneza majipu. Wale sasa ikashindikania pale. Majipu yenyewe ikawaingia. Yaani wale waganga na wasoma nyota na wenye akili wa kichawi wakajaa majipu kila mahali, wakawa hata hawezi wakasimama pale tena. Maanake ni nini? Ni kwamba nguvu za Mungu kila wakati ziko juu kuliko nguvu za shetani. Na ndio unaona hivi, kwa sababu dunia imeshaona ishara mingi, imeona viwete wanatembea, imeona hata mtu ambao amezaliwa akiwa na tatizo anaweza akawekewa gongo na akatembea anyway. Wameona mikono inatengenezwa na ikanakaa vizuri, lakini jambo moja ambao hawajaliona linaitwa ufufuo na uzima. Na hili ndio litakuja kutingiza dunia yote, ili kila mtu, kila kiumbe kiweze kumgeukia Yehova, sio kitu ingine.
Amen.
Kienda pabali popote watakwambia hii miujiza tunaionanga hata kwa TV si ipo na inatengenezwa. Juzi kuna mhubiri fulani wa South Africa alikuwa anafanya miujiza ya kulisha watu wake nyasi kama mbuzi. Mhubiri, alafu kuna vitu fulani anawaambia, wote wanapiga magoti kama mbuzi, wanakimbia nje kama pale, wanakula nyasi yani kama kondoo, kama mbuzi. Kama mwanamume mzima yani amejaa nyasi. Maana miujiza hata ingawa kichawi. Kwa hivyo yule mtu ukimwambia atakwambia si hata sisi tunafanya. Wengine wanafanya ile ya kuchengesha tu. Hata mtu anakuja anakuangalia hivi, anakwambia umevaa t-shirt ya red imeandikwa America. Lakini pia nguvu za giza zina uwezo wa kuona hiyo. Kuna mwanamke mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 16, yule binti aliyekuwa na roho ya uaguzi alikuwa na uwezo wa kuangalia kina Paulo wakipita pale, anawaambia hawa ni watumishi wa Mungu Yehova aliye hai, wamekuja kuleta habari njema. Kwani kuna ubaya na hiyo? Kuna shida na hiyo? Maneno yale si anasema kweli kabisa, lakini anayoisema pepo. Kwa hivyo kuna miujiza mingi inatendeka, lakini ingine inatendwa kutoka kuzimu ili kupotosha watu. Lakini lazima tutofautishwe, Mungu Yehova atofautishwe na miungu mingine, ya kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, na nguvu zake haziwezi kulinganishwa na nguvu za miungu mingine, za shetani, za mtu yeyote, maana yeye ni yote ndani ya yote. Kabla ya mwanzo alikuwepo, kabla ya mwisho atakuwepo. Yeye habadiliki, yeye ni yote ndani ya yote. Anaitwa mwanzo tena mwisho, anaitwa Alfa na Omega, anaitwa mzee wa siku. Manake ni nini? Ya kwamba kabla ya dunia haijaumbwa alikuwepo, kabla ya dunia hii haijaisha atakuwepo. Yeye Lazima kutofautishwe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo hata kama wanasayansi wana uwezo wa kusoma hii miujiza imetendeka tendekaje, lazima Mungu naye atofautishwe, atende jambo ambao sayansi yenyewe haiwezi ikaisoma. Inaitwa ufufuo.
Amen.
Unaona mtu ambaye amefufuka tu, madaktari wanasema hatuna maelezo hapa.
Ndio.
Na bwana mlimweka mochari, imekuwaje? Wanasema hata sisi hatujui. Maanake Mungu lazima atofautishwe. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Tusome maandiko tena. Kitabu cha Danieli 12 na mstari wa 4. Fungua Biblia yako, Danieli 12 mstari wa 4. Imeandikwa, nasoma kwa jina la Yesu. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kiongezeka. Kwa hivyo unaona maarifa yameongezeka. Utabiri huko hapa, lakini umeletwa kwa Danieli miaka mingi kule. Anaambiwa wengi wataenda huko na huko, wanatafuta nini? Maarifa, wanatafuta ukweli, wanatafuta kujua chanzo cha tatizo yangu kiko wapi. Akiangukia kwa mganga wa kienyeji, bali apate suluhu ya shida yake, hata hajali. Ndio unaona tumejaza watumishi ambao wanaongea juu ya panda mbegu. Nataka muujiza, panda mbegu. Nataka kupona, panda mbegu. Ndio hii ambao wafu walio chini ya ardhi wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watakuwa hai na kumtumikia Bwana tena kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona Mungu analeta watu mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza dunia kwa namna mbalimbali. Mfano, zamani watu walikuwa wanasafiri kutoka Mashariki ya Kati, wanategemea upepo, ile mashua ili wapeleke kule wanaotaka, yani upepo wa monsoon. Lakini sasa hivi teknolojia imeongezeka, watu wanasafiri kwa muda mfupi sehemu ya mbali kwa kutumia vyombo vya kisasa. Kwa jinsi ya kiteknolojia sasa pia inavyokuwa kwa kasi siku hizi, madaktari pia na wao wanaweza wakawekea watu viungo mbalimbali kwa figo, kama figo, moyo, hata kichwa. Head transplant. Sisi zinafanyika eh? Liver transplant, Kidney transplant. Pata mtu hapo ana mguu anawekewa akamguu anyway na anatembea. Meno iliisha akawekewa meno, akicheka unaona hii kumbe ana meno. Na ana hii ni ya kuwekewa tu. Kwa hivyo ni teknolojia hii na vikafanya kazi. Jeshi majeshi. Atakuuliza, je, Yesu ataingia ndani ya moyo wa bandia? Siamekea moyo wa bandia, si ndio? Halafu unamwambia mpokee Yesu. Na sio wa kwake, huyu sio moyo ambao ameumba. Kwa hiyo anakola kukuuliza sasa, Yesu huyo ananiambia.